Kuna mambo naona hapa.
Yes.
You see this man by name huyu MP wa Kikuyu. What is the name of that man? Huh? Kimani Ichung'wah.
Yes.
Kimani Ichung'wah, listen to me.
Yes.
Sai unaonekana kama you are the best. You are the best.
Ndio.
I'm telling you this. Shimo lako limeshimbwa. Watasulubisha Gachagua kwa vituko vituko, na wewe ndio controller. Then itafika mahali itageuka, kuna mwingine atakamatwa mahali, then a third round itakuwa ni wewe. Utaangushwa mpaka utaanzia kukimbishwa na makachero. Ichung'wah, listen to me. Unaona kama you are safe, lakini utaanzia kukimbishwa na hiyo kacheo umekalia, utawekwa chini. Yaani utaamuka asubuhi moja uone gazeti top imechorwa wewe na imewekwa X. Hautakuwa majority leader na utakimbishwa mpaka kwa laini ya CDF, utatoroka. Ndio normally I do say, hata ukaona mwenzako ana makosa na ukaambiwa patie punishment, mupige na makaratasi.
Yes. Ndio.
Chukua makaratasi piga yeye.
Yes.
Sababu unaweza piga na mawe, kesho usikie wewe ndio unapigwa, upigwe na chuma.
Ndio.
Praise the Lord.
Amen.
Kimbisha mtu si sana, kadogo, ili siku ya kukimbishwa kwako neema ikuokoe.
Ndio. Yes.
Ichung'wah utakuwa kwa hatari na utakimbishwa na government na hakuna atakuhurumia.
Yes.
Kwanza watu wako wataimba,
Yes.
watu wale unawakilisha. You will see. Asifiwe Yesu.
Amen.
And I pray for Kenya.